Bana, wanakuambia yao sasa yamekuwa bana.
Ya, bwana, kwanza mwenyewe nimeachwa hoi sana na hiki kitendo ambacho mwanadada huyu kaweza kukifanya kwa mara nyingine tena.
Ndio. Watu wengi hawakutegemea kwa hichi ambacho kinaendelea kwa happen this time around kwa mitandao ya kijamii kama kingeweza kutokea, most especially kwa muda huu ambao ni muda ambao tunajua mwanadada Kajala kidogo alikuwa kama vile kaweka vigingi kidogo.
Ya, ndio tulikuwa tumeona baadhi ya posti nyingi sana akiwa anaweka katika akaunti zake mbalimbali na amekuwa akiweka mafumbo mengi sana. Kwa hiyo ikawa inatoa tafsiri kwa watu kwamba hakutawezekana tena au hakuna mahusiano yoyote kati yake na Harmonize.
Lakini pengine hichi ambacho ameweza kukiposti mapema leo kwenye Snapchat kimeweza kufungua tena akili za watu, lakini pia watu wanaanza kumwangalia tena Kajala pamoja na Harmonize kwa jicho tena la pili kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Ya, huu ni uthibitisho kabisa kwamba huenda yale mafumbo aliokuwa akiyaposti tu ilikuwa ni kupoteza watu.
Ndio.
Hiki kitendo cha yeye mwenyewe kuruka live tena kupitia Snapchat yake akiwa anafanya kitendo hiki kiukweli kimeweza kutoa tafsiri kabisa kwamba yale mahusiano tena yameweza kurudi na kwamba ya kama ambavyo ilikuwa mwanzoni kwamba tayari sasa kumbe upendo ulikuwepo, lakini ndio hivyo, ilikuwa inasubiriwa muda tu ufike na hatimaye muda wenyewe naona kama ndio umefika.
Ndio. Kama ambavyo ilikuwa awali. Ndio. Sasa nahisi hapa tutazidi kuona vitu vingi. Tunajua mara ya kwanza walikuwa wamechora tattoo, kila mmoja alichora tattoo ya mwingine eti ambapo Harmonize mwenyewe alichora K kwa maana ya Kajala kwenye shingo yake, lakini pia Kajala mwenyewe alichora H kwa maana ya Harmonize kwenye shingo yake.
Ndio.
Lakini baadaye zilivyotokea tofauti, tuliona kila mtu anaibadilisha kwa namna yake. Kajala akabadilisha kawa ua na Harmonize akaibadilisha kwa namna fulani hivi ikaonekana sio tena K. Lakini pengine mwanadada Kajala tena ndio anafungua milango tena ya kuibadilisha ile ua na kurudi kuwa H. Pengine hapa tutegemee mapicha picha mengi.
Hapa tutegemee vitu vingi kiukweli, lakini pia tukumbuke kwamba mapenzi ni kama upofu.
Ndio. Ndio.
Mwanzoni tulijua kwamba wawili hao wakirudiana hizi habari hazitokuwepo tena, kwa sababu mara ya kwanza tuliona jinsi gani ziliweza kuwasumbua katika kuweza kuzibadili na kupelekea wengine kubadilisha kile ambacho walikuwa wamekiandika kuwa vitu vingine.
Za tattoo. Ndio. Ndio. Kwanza
Sasa this time tumeweza kuona tena wameweza kurudi.
Ndio.
Tumeweza kuona video ya Kajala ikiwa imevuja, inaonyesha akiwa yupo sasa anachora, ndio ya.
Ndio. Akiwa anachora tena H kwa mara nyingine tena. Na tunajua kwamba tattoo zimekuwa zinawaumiza.
Yeah.
Unapokuwa unachora tattoo unakuwa unapata maumivu, lakini pia ni pesa nyingi.
Ndio.
Pengine labda Harmonize atakuwa amegharamikia kuweza kulipa tena au Kajala mwenyewe kwa sababu ya ule upendo, ile love ambayo yuko nayo kwa mchizi, maybe ndo amejitoa na kwenda kuchora tattoo nyingine tena kuweza kurudisha zamani.
Yeah, inawezekana ikawa kabisa ni hii show nzima imesimamiwa na Harmonize, kwa sababu tunajua sasa hivi alikuwa katika kampeni ya kutaka kumrudisha Kajala.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo sasa ili kuonesha kwamba alikuwa anampenda, labda kwa vile sisi tumeona labda video moja tumewahi kuona hii ambapo mwanadada mwenyewe ameweza kuruka live na kutuonesha, ila sisi tukaichukua chapo kwa sababu ameweka kwa muda mfupi kwamba atatoka.
Ndio. Alafu baadaye akaifuta.
Ya, huenda pia ikawa ni kwamba walikuwa watu wawili, ila katika hii video sisi ameweza kuruka live akiwa mwenyewe. Kwa hiyo mimi natumai kabisa kwamba huenda walikuwa watu wawili na wameweza kurudisha tena yale mahusiano yao, lakini pia wameweza kukubaliana na kuchora tena tattoo zao kama ambavyo walikuwa wamechora hapo mwanzo.
Ndio. Kama ambavyo ilikuwa awali. Na bana, hiki ni kitu kikubwa, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa surprise watu wengi, most especially ambao wanafuatilia sana hii couple ya Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala Frida, kutokana kwamba as we told mafans wetu before ni kwamba hii ni couple moja ambayo inafuatiliwa sana mtandaoni.
Yeah, ndio.
Na ukifuatilia this time around pia kwenye muziki, Harmonize ni kati ya wasanii ambao wako on fire sana. Yaani ni kwamba ngoma zake akiachia dude linakuwa ni dude kweli, linaenda sokoni. Na last time tuliona amempa challenge mtu mzima Diamond bana.
Yeah, kabisa.
Tuliona Harmonize ameachia You ikafikisha zaidi ya viewers milioni 1,300,000, lakini pia Diamond pia mwenyewe akaachia Sona ambayo imefikisha Adekunle Gold kafikisha takribani na yeye viewers milioni 1,300,000 kwa wakati mmoja, kitu ambacho Harmonize sasa inaonekana anazidi ku take over. Moja kati ya sababu Harmonize ambazo zinamfanya azidi kukimbiza ni kwamba anaimba vitu ambavyo vipo kwenye jamii, vinapatikana kwenye jamii,
Yeah, mara nyingi amekuwa akiimba kwanza vitu vyenye maana.
ndio ambavyo vinaigusa jamii moja kwa moja.
Yeah, lakini pia ikumbukwe Amekuwa ni mwandishi mzuri this time kwa sababu tumeona kila kazi anayofanya watu wengi wamekuja na kuisifu kwamba Harmonize anajua kuandika, Harmonize anafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huenda akawa ni mmoja kati ya waandishi bora wa mashairi kwa sasa hapa nchini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kile ambacho Harmonize anakifanya ndio kinampa majibu na kinaweza kumletea hivi vitu vyote kama kuongoza sehemu mbalimbali za channels ya digital platforms tumekuwa tukiona, na yeye mwenyewe amekuwa akiposti kuonesha hilo waziwazi kwamba kwa sasa kuna sehemu kadhaa ambazo anaongoza.
Ndio. Digital, yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi za Harmonize kwanza naweza kusema ndo zinazompatia kiburi cha kuweza kufanya mambo yote haya ambayo tumekuwa tukiyaona akiyafanya kwa Kajala, kwa sababu kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanalipwa vizuri sana na digital platforms.
Ndio. Ndio.
Na hilo limeshathibitika, ndio maana tunamuona akifanya mambo haya.
Sawa sawa. This time around tutegemee kumuona Kajala. Kajala this time around sasa ni first lady tunaweza tukasema, kwa sababu ni mke wa king, ni mke wa president wa muziki wa Bongo Flava this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, mtu mzima Harmonize.
Ndio.
Swala la kuchora tattoo kweli limeweza kushtua watu wengi, most especially comment zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona mwingine hapa kwenye page moja ambayo ameweza kupost issue hii, amesema mtaachana tu. Huyu mwingine kasema kwani sisi Harmonize hatuoni? Pengine watu wengi wanaonesha kwamba wanaona kama wivu kwa hichi ambacho kinaendelea kwa Kajala.
Kwa mambo ambayo kwa kweli anafanyiwa Kajala, ni mara chache sana kukuta watu wakiwa wanakubaliana na hicho kitu, kwa sababu watu pia wanatamani waweze kufanyiwa vile ambavyo Kajala anafanyiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo comments na criticism mbalimbali kama hizi lazima zitokee.
Ndio, lazima wanazipokea eh.
Kwa hiyo kama usipokuwa strong unaweza ukaona kama hufai, ila kwa sababu Kajala naamini ni mtu mzima na ameweza kupitia mambo mengi na anao uwezo wa kuhandle hilo pressure ya.
Ndio. Anajua kuchambua mchele na pumba eh.
Na yeye mwenyewe ameithibitisha hilo kwamba ana uwezo wa kuhandle yoyote, kwa sababu kwenye hili swala tumemuona yeye mwenyewe akiact peke yake na hakufuata ushauri wa watu, bali aliamua kusimama kwa kile ambacho akaamua kufanya kile ambacho yeye mwenyewe anakiamini.
Ndio. Ushauri wa watu kwanza kusikiliza kwamba watu wanasema nini na vitu fulani. Na sawa, na akajaribu kusahau yale yote ambayo yaliweza kuhappen most especially mwaka 2021. Tunajua kwamba ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo pia Harmonize aliweza kukosea ni kile ambacho alikifanya kama kumuingiza Kajala nyuma ya nondo hivi au kumpeleka polisi kutokana na vile vitu ambavyo viliweza kuhappen, lakini vitu tofauti ikiwemo kuweza kumnyang'anya gari aina ya Crown ambayo alikuwa pia hapo awali amemzawadia kama zawadi, lakini baadaye akaja akaichukua.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vingi kidogo ambavyo Kajala mwenyewe ameamua kuvi shit out na kuamua kuweza kurudi kwa mtu mzima Jeshi Tembo CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Eh bana, tunavyo vitu vingi ambavyo inabidi tumsogeze mtazamaji wetu eh.
Yeah, taarifa ziko nyingi, cha msingi ni mtazamaji aendelee kukaa na sisi kwa ajili ya kupata zile information zote ambazo zinakuwa ni zimetoka latest kabisa.
Ndio. Ndio, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutoka maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao ameweza kutishia kinoma noma. Ukiwa na maoni yako utatokea kwenye comment section kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.